Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa. Nimewamisi sana of course kwa sababu kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa na nini. So unajua tena mambo ambayo unaambiwa kitu kimetokea kiko nje ya uwezo wetu, so ndio maana tukawa tuko kimya, lakini we are back na tutaendelea kusongesha kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando, kipindi ambacho lengo letu ni kukosoa na kunyosha baadhi ya vitu ambavyo havijakaa vizuri. Hatuwataki, hatutukani, bali tunaambizana ukweli. Otile bana jana akifanyiwa interview alizungumza kwamba if East Africa sasa hivi hatuna international artist, sasa hivi tumebaki kwenye level moja. Unajua, ngoja mimi ni labda nijaribu kuzungumza kitu kimoja. Mimi nilimuelewa sana Otile na sharo sana Otile kwa sababu mimi nahisi umeongea ukweli, haujapindisha popote, umenyosha maelezo. Hongera sana my brother Otile. Ndio kitu ambacho watu wengi hatuna kitu cha kuzungumza ukweli. Kuwa international artist sio kwenda kufanya show nje Tanzania. Ambaye elewa hilo neno. Kuwa international artist ni kuwa recognized dunia nzima, even hata ma events, wasanii wakubwa, waandaa matamasha makubwa wanatambua mchango. International artist kwanza ni kuwa na uwezo wa kucompete na wasanii wa kimataifa wakubwa. Juzi tumesoma habari Burna Boy amepewa tuzo Boston ya kujaza arena ya TD Garden huko Boston yenye kuchukua watu 19,000. Even Boston wenyewe ambao wana wasanii wakubwa Marekani wana appreciate kitu ambacho kisha kutokea kwa Davido, kwa Wizkid. Wanafanya vitu even wasanii wa Marekani wenyewe wana blow, wanashangaa. Amemzungumza Ruger. Hatuna msanii Tanzania wa kucompete hata na Ruger. Kweli. Tena kajitolea mfano yeye, mimi sina uwezo wa kucompete hata na Ruger ambaye ana miaka miwili mitatu kwenye game. True. Hana uwezo huo kweli Otile. Kwa sasa hivi Tanzania kuna level tulifika kama international, wasanii wetu walishaanza kuwa recognized kimataifa na nini. Shida ni kwamba tunarudi tena kiloko. Unataja msanii kuwa international artist, hata show moja ya kujaza hakuna. Kwa kweli kwa upande wa Afrika Mashariki bado tuna safari ndefu. Msanii gani wa Tanzania ameshawahi kufanya show kwenye matamasha? Achana na Afro Nation. Afro Nation ndio maana imeandikwa Afro, ni tamasha la Kiafrika tu. Hilo ni tamasha la Kiafrika ambalo tamasha la Kiafrika limeanzishwa na Waafrika na wadau kutoka Afrika, wakasema hili tamasha ili tuweze kupata upepo, tutangaze mziki wa Afrika nje, tutakuwa tunafanya kwenye baadhi ya mataifa. Ndio maana sometime linafanyika Ureno, linafanyika na Marekani. Afro Nation still bado ni tamasha la Kiafrika, ila linachukua wasanii kutoka kila engo ya Afrika. Afro Nation sio international events hilo. Matamasha makubwa kama kina, matamasha kama Coachella huko ndo matamasha makubwa. Msanii wetu hakuna ambaye ameshawahi kuperform Coachella. Hakuna. One Music, si One Music Festival inafanyikaga Dubai, si wapi wapi. Ni tamasha la Kiafrika. Tunazungumza matamasha ya kimataifa, ma events makubwa ya kimataifa. Hatuna msanii ambaye ameshawahi kwenda kuperform. Hatuna msanii ambaye ameshinda tuzo kubwa za kimataifa nje ya hizi ambazo ziko Afrika. Hatuna msanii kashinda BET kutoka Tanzania, kutoka East Africa. Hatuna. Hatuna msanii kashawahi kushinda hata Grammy. Hatuna. Bali tuzo ambazo tunashinda ni hizi ambazo kuna vipengele vya Kiafrika. Best Africa International Act, Africa International Act. Hivyo ndio vitu ambao sisi tunajua tunashinda. Tutapambana na Nigeria kidogo kidogo, tunawapiga chali. Wenzetu Nigeria tunazungumza leo wana uwezo wa kushinda Grammy, wana uwezo wa kushinda BET. Kwa Afrika Mashariki anachozungumza Otile, watu wengi wanamwataki. Alafu Otile kazungumza, acheni kumention mtu mmoja. Yaani Otile kazungumza, watu wanaanza kumention msanii fulani as if kamzungumzia huyo msanii. Amezungumza in general, hajamention msanii. Huko ni kuhate, kutokuambiwa ukweli, na shida ya sisi kutokufanikiwa kwa sababu hatupendi kuambiwa ukweli. Hilo ni tatizo letu. Prove basi wewe ni international artist. Prove. Una prove kwenye nini? Kwenye Afro Nation. Afro Nation una perform wasanii wa kawaida sana Afrika. Wasanii wa kawaida sana ndio wana perform Afro Nation. Kuna wasanii wakubwa, lakini mpaka wasanii wa chini kabisa wanaanza wana perform.
Utataja sisi tuna perform wapi? Wapi ambao tuko recognized Africa duniani kwamba sisi East Africa tuna international artists wapi? Nao tumedrop. Leo hii Otile akizungumza hatuna international artist, why tunamwataki? Why? Msanii wetu alishawahi kwenda BET, lakini Watanzania hao hao wakaanza kusema sisi tuko upande wa Burna Boy, sisi tuko upande wa Burna Boy. Yaani vile vya kwao wanashindwa kujivunia. Hilo ni tatizo la sisi Watanzania na hatutakuwa kamwe kuwa na msanii wa kimataifa kwa attitude zetu na mentality zetu. Never ever. Angalia Nigeria juzi ameshinda Tyla Grammy, wa Nigeria wote wameandamana. Wameandamana, wameanza kuunfollow sui page za Grammy, wameanza kuunfollow sui ni nini zozote, kitu chochote kinachohusiana na Grammy wakaandamana. Sisi wa Tanzania tuko tayari kumshusha msanii wetu ili tumpandishe msanii wa taifa lingine kwa sababu zetu tu za kitoto. Eti msanii sio kapiga kampeni kwenye chama fulani, inahusiana vipi na talenti yake? Watanzania walianza kumwataki Biggie, kumshusha. Na hiyo challenge ilienda sana Nigeria, kote Afrika, duniani kote, kwa sababu tu ya mentality zetu za kishamba. Hizo ni mentality za kishamba za baadhi ya watu. Leo hii Otile anazungumza hatuna international artist, wale wale wanamwataki Otile. Are you mad? Yaani wewe ambao ulipiga kampeni na kura kuonyesha kwamba Biggie asichukue tuzo ya BET, achukue Burna Boy, wewe tena baada ya Otile kusema hatuna international artist unaanza kumwataki Otile. Wewe unajua nini wewe? Wewe unajua nini? Bro, wewe ndio ulikuwa unamwataki Biggie asishinde tuzo ya BET. Wewe leo hii unaanza kumponda Otile akizungumza hatuna international artist. Tuna international artist gani Tanzania? Gani? Yupi? Kafanya nini? Wapi? Ni tu ukweli tu. Nyinyi mnataka wasanii wapongezwe wanafanya vizuri, nyinyi ndio wa kwanza kuwataki hao hao wasanii mitandaoni. Hilo ni tatizo. Msanii kuwa international Tanzania sio yeye tu, mashabiki ndio watampeleka. Sasa kama mashabiki mko against na yeye, yeye atawezaje peke yake kwenda international? Sisi wenyewe lazima tuonyeshe support kwa kitu chetu. Sisi tunachukia wasanii wetu. Muda ule ule tunataka wao international artists. Mtu akitokea anasema hatuna msanii wa kimataifa sasa hivi tunalalamika. Currently kweli hatuna. Currently hatuna. Hatuna. Wimbo gani umetoka umeenda international umefanya vizuri umechukua tuzo? Even hata zile platinum zile wanashinda kina Rema, kina Ayra Starr, kina Tyla, kina Wizkid, kina Davido. Wapi umesikia East Africa? Wapi? Achana na huko tu South Africa, labda wimbo wetu wameutazama sana. Louis aliwahi kushinda tuzo Afrika Kusini ya Platinums kwa wimbo wake ule wa Hennessy kuchezwa zaidi South Africa. Ndiyo msanii pekee mwenye hiyo tuzo Platinums ya South Africa. Wimbo wake ulisikilizwa sana, ulichukua chati kubwa sana Afrika Kusini. Watu wengi hawana detail hizo. Hivyo vitu ndio tunamaanisha. Sasa hivyo vitu ukishavipiga kule mbele kule, tunasema wewe ni international. Hata umekuwa recognized, yani watu wanakutambua duniani. Sasa watu hawatambuliki duniani bro, hawatambuliki. Kwa hiyo unachozungumza Otile, sisi iwe challenge tuifanyie kazi kwa wasanii wetu, iwe challenge sisi wasanii. Challenge. Kwa nini anasema tu international? Ngoja tu improve. Kweli inawezekana kaongea kimapenzi kwamba yeye ni anatoka Kenya, Tanzania, hawezi kusifia Tanzania. Inawezekana pia, kwa sababu nimeona watu wengi wanazungumza hivyo. Inawezekana pia kweli hawezi kuisifia Tanzania. Lakini tumuonyeshe basi kwamba kweli sisi tuna wasanii wa kimataifa. Kwa sababu Afro Nation ambaye anataka kufanya bigi, even hata Sauti Sol wanaenda. Sauti Sol wanaenda mara nyingi tu. Tena inawezekana Sauti Sol wameperform kwenye majukwaa makubwa kuliko hata msanii yote Tanzania. Inawezekana wameperform sehemu nyingi na kubwa. Sauti Sol wale inawezekana wameperform sehemu nyingi na kubwa kuliko wasanii wote wa Tanzania. Sasa basi angemention labda Sauti Sol ni wa kimataifa, sehemu nyingine hakuna, tungesema labda naongelea kimahaba. Amezungumzia in general East Africa. Tu improve kama tunao. Tuna improve vipi? Kazi. Kwa shoro sana kwa Otile, mimi kiukweli nimekupongeza sana. Umekuwa real, umeongea ukweli. Sometimes uongea vitu viume lakini watu wafanye kazi. Hatuna international artist East Africa. Ila tuna wasanii ambao wanaweza kutoa ngoma ikaenda.
Nyimbo kufanya vizuri moja sio ndio umeshakuwa international artist bro. International artist ni vitu vingi vinakusanywa pale. Kutambulika, kuperform kwenye majukwaa makubwa, kuchukua matuzo, kwenda kushiriki kwenye event makubwa na nini, unaelewa? Yaani kutokuwa recognized worldwide. Wewe ni international artist bro. Kwa kiukweli inawezekana tukamtukana sana Otile, lakini kiukweli ukija kwenye ngoma kufanya vizuri na kufanya nini, sisi hatuna msanii wa kulingana na Ruger. Amemtaja Ruger kwa kila kitu sasa hivi hatuna. Anafanya vizuri. Wewe unataka kuniambia kuna msanii anaweza kupambana na Tyla Afrika Mashariki? Katoto kadogo kana wimbo moja. Nani anaweza kashindana naye? Nani Afrika Mashariki? Nani anaweza kashindana na Ayra Starr? Achana na majiant. Nani anaweza kashindana naye? Hatuna. Nani wa kushindana na Tems? Hatuna. Kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake hatuna. Wale wako mbali sana bro. Kwa hiyo kiukweli tukubali tulichoambiwa, lakini tukifanyie kazi. Hatuna msanii wa kimataifa kweli.